Lakini somo langu leo linaendelea ile nguvu ya kuzalisha. Amen. Tuna ile nguvu ya kuzalisha au nguvu ya kuzaa. Kuzaa, kuzalisha, fine. Unaweza ukazaa lakini unaweza ukazalisha. Vyovyote utakavyoiweka, lakini maana yangu ni moja, kwamba katika vitu unavyofanya nataka vikazae. Haleluya. Biashara unayofanya nataka ikazae. Unajua hakuna baba kama hakuna mtoto. Si unaelewa? Ya, yani ili usikie mtu anaitwa baba manake kuna mtoto. Na hakuna mtoto kama hakuna baba. Si tunaelewa hiyo? Sasa hakuna faida, hakuna biashara kama hakuna faida. Biashara ni faida. Kinachotukusanya hapa ni faida kwa kile tulichokiendea. Haijalishi vingapi vimeondoka kwako, haijalishi vingapi vimetoroka, lakini tuko hapa kwa ajili ya faida. Na kama tupo kwa ajili ya faida, asitokee mtu wala pepo akakwambia usiisubiri faida. Biashara yoyote iliyostawi inastawishwa na faida. Sizungumzii mtaji. Mitaji mingi inaweza ikawa mingine imepotea, imekufa, lakini tunahitaji faida. Kukaa kwetu leo hapa tunahitaji faida. Haleluya. Na faida itatokana na ile nguvu ya Mungu ambayo tunaenda kuiachilia kwako ikazae. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Wafalme, kabla hujaanza kuandika kwenye utulivu huu huu, kilikuwa kinamuongelea mama mmoja. Kilikuwa kinamuongelea mama mmoja Mserepta. Alafu Biblia inamtambulisha kama mjane.
And the Bible was talking as a widow.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati kinamtambulisha mama kama mjane, alikuwa pia ni maskini.
When it was just introduced as a widow, she was also a poor.
Kwa hiyo alikuwa na maumivu kwenye maeneo mawili.
She was in bitter pain in two ways.
Lakini eneo la tatu, taifa lake lilikuwa kwenye wakati mgumu.
But her third place, its nation, it was in a hardship.
Sasa katika haya mambo matatu, kwanza alikuwa mjane, alafu pili alikuwa maskini, alafu tatu nchi yake au taifa lake lilikuwa halina amani na lilikuwa limeishiwa kila kitu cha thamani.
So within the three things, first she was a widow, second she was a poor, and the third thing, the nation or the nation, it was no peace, and it was being empty. Every worthy thing.
Kwa hiyo yule mama kwenye mji wake alikuwa na mtoto mmoja.
So that woman in the nation, she was having a child.
Katika maisha yake yote alibahatika kuwa na mtoto mmoja.
So in her whole life, she was able to get one child, not a second child, not the third one.
Hakupata wa pili wala wa tatu. Lakini huyo mjane aliyefiwa mume aliachwa na mtoto mmoja.
So this widow woman, she was just been dead with the husband. She was just left with one child.
Sasa ukijaribu kuangalia kwa hisia zangu mimi, nahisi alikuwa kwenye wakati mgumu sana.
So when you try to see this, in my own feeling, she was in a hardship. Very, very.
Maana hata duka lililokuwa mtaani lilishafungwa kwa ajili ya mahitaji.
So even look, it was just in the street. It was just been closed because of the need.
Alikuwa na unga, alikuwa na sabuni, alikuwa na mafuta, wala chochote.
She was having just a flour. She was having a soap. She was having a oil. Nothing.
Kwa hiyo mahali alipokuwa kwenye nyumba yake, alikuwa na mtazamo mmoja tu wa kumalizia kidogo kilichopo, yeye na mtoto wake, wale mlo mmoja, alafu wafe na wao waishie hapo.
So the place where she was, in her house, she was having this vision to finish what is remaining, her and her child, to eat only one meal and to die and to end up like that.
Hilo ndio lilikuwa tumaini lake.
So that it was her benefit.
Kwa hiyo kwenye maisha yake alikuwa anaangalia mbele, haoni tena unga uliobaki, haoni kuni anazozitafuta, ila alikuwa anaona kifo.
So in her life, she was looking ahead. She doesn't look the floor were remaining. She doesn't look the stocks were remaining. She was just seeing the death.
Kuna watu tuko hapa, pengine hatua zilizoko mbele zimekuwa ni ndogo na hatuoni mwendelezo, lakini katika hali hii ya maumivu haya haya, ya umauti huo huo unaoona mbele yako, kuna jambo litatokea.
So there are some people here. So the few steps ahead of us, it is very short, and we don't see the going ahead. But in this situation, in this bitter ways, in this death ways, that we see ahead of you, there is something is going to happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Najaribu kuangalia hii, inawezekana wewe sio wa namna ile, lakini kuna majukumu ambayo unaishi yanayofanana na vile.
I'm trying to look at this. It might you not like on that way, but there is something you're living out that's look the same like.
Kuna mtu una watoto na sio msaada kwako, na umezaa wengi zaidi ya mmoja, lakini hawana msaada, na wengine wamekuacha.
There are some people have child and you are not helpful, and you have many, more than one, but they don't be helpful. And others, they just left you.
Sasa kuna mahali unaweza ukawa upo katika hali ya umri mkubwa, na ukiangalia maisha Pengine unamuona mume alafu huoni mtoto, au unamuona mtoto huoni mme.
So there are some places where you are in the aged, and when you look the That you see a husband and you don't see the child. Or you see a child, but you don't see a husband.
Sasa Biblia inasema huyu katika ujane wake alibaki na mtoto, hakuwa na mume, na baada ya kubaki na mtoto hawakuwa na chakula.
So the Bible says, so this is in the widow ways. She remained with the child and no husband. And will remain with the child and there's no food.
Biblia inasema nabii alipoingia kwenye mji ule alikutana na yule mama mahali fulani akisenya kuni, na nabii akamwambia, akamweleza hivi, najua wewe, mimi sijui maisha yako yakoje, lakini saa hii nilipofikia hapa naona we mjane usiye na kitu ni wa thamani kwangu.
The Bible says, the prophet when entered in that city, he find this woman in the one of the state, and he just collected the stick. And the prophet says, and he says this, I know you, I don't know you, your life how it is, but right now, as the place it is, I'm seeing you widow one. You have nothing. You are very valuable.
Kwa nini?
Why?
Nina kiu.
Because I have thirsty, and give me water.
Akamwambia niletee maji. Yule mama akajua pale ambapo una thamani, Mungu anainua mtu wake, alafu anakuja kwenye himaya yako.
And that woman, and she knew that. And the place where there's no value, God will raise somebody, and you just give in your certainly, and you don't have nothing, and somebody person God, he has need of you.
Wewe huna kitu, lakini mtu wa Mungu ana uhitaji na wewe. Unajiona huna kitu, unajiona mtupu, unaona huna pesa, unaona huna kazi, lakini Mungu kule mbinguni ana mtu muhimu hapa chini ya jua, anamleta kwako, alafu wewe umhudumie ukiwa huna kitu.
You see you have nothing. You see you are empty, and you see you don't have money. You see you have no work, but God in the heaven, he has a valuable person in this earth. He brings for you, and you can serve that. And when you have nothing. Hello?
Nisikilize vizuri, sijaanza somo langu, ila kuna mahali na kusogeza.
Listen to me carefully. I didn't start my teaching, but there's a place I'm getting you across.
Huyu mama ni maskini, nabii amedondokea poli hilo, anakutana na yule mama anasenya kuni.
This woman, she is poor. And the prophet, he was just entered to that place. And he met this woman. She just collected the stocks.
Nabii anamwambia nenda kwenye mji wako uniletee maji, maana nina kiu.
And the prophet says, go in your city and bring me water because I'm thirsty. It's just a little.
Kidogo tu. Nchi yenye njaa, nchi sio na kitu, lakini nimekuona we mama unaweza ukanihudumia, naomba maji ya kunywa.
In this country where it's a prophet, where there is emptiness, but I see you, woman, you can serve me. I need to beg you for water.
Maandiko yanasema yule mama akaanza kufuata maji.
The word says, and that woman just go for water and a few steps, and the prophet says, listen, come back again.
Alipopiga hatua chache, nabii akamwambia, sikiliza, rudi tena. Amekiri kufuata maji, amenyenyekea kufuata maji, na maji kumbuka ni uzima, kumbuka maji ni afya, kumbuka maji ndio yanafanya uwe hai.
You confess to get water, and you want to bring me water, and the water is a life, and the water is a life. Remember, water is just give you birth.
Amekubali kumfuatia nabii maji.
She able to get water.
Wakati anamfuatia nabii maji, huku akiwa njiani, nabii anaona huyu mama asiye na kitu, lakini ni mtii, hana chakula, hana maisha, hana mume, lakini ana maji.
By the time she's going to get water, by the time she's in the way, and the prophet, she was seeing this woman, she has empty, but she is obedience. She has no food, she has no life, she has no husband, but she has water.
Wakati anafuata maji, nabii anamwambia geuka tena, rudi unisikilize.
By the time she's fetching water, the prophet says, return again, come back to me, listen, now.
Sasa na uhakika maji unayo, nataka na mkate.
And go, I'm sure you have water, and I need a bread.
Yule mama anasema kama Mungu wako aishivyo, achungulie nyumba yangu, huo mkate unaosema haupo nyumbani kwangu.
And that woman says, if there's a God you're living, look unto my home. The bread that is saying, it is not at my place.
Nabii anamwambia, yule mama anasema nina unga kidogo sana, na huu unga ni mchache mno, hauwezi kututosha kukutengenezea mkate.
And the prophet says, and that woman says, I have a floor, very little. And this floor is very little. It cannot feed us and just to make you bread.
Kwa sababu gani?
Because why?
Nyumba yangu ni tupu, maduka yamefungwa, hatuna huduma tena, kila kitu hakipo, na nchi hii haina chochote.
It is my emptiness. The shop are closed and we don't have any service. Everything is empty. No. In these countries are empty.
Mimi nyumbani kwangu nina unga kidogo wa kiganja kimoja, na hapa uliponikuta ninatafuta kuni niende nikapike ule unga kiganja kimoja, alafu nikishapika ndio nile na mwanangu, alafu tumalize uhai wetu tufe.
And in my home, I have a little floor of just a empty handed. And the place where you find me, I'm looking for stocks so that I can cook and empty that floor. So when I finish to cook, so I eat it with my child and then to empty our life so we can die.
Mama anaona umauti, ametoa maelezo ya kutosha kwa nabii Elia.
And that woman sees the death and just giving all description to the prophet Elijah.
Wakati Elia anamsikiliza, akamwambia yule mama, sikiliza ninachokwambia mimi, kalete hata huo unga kidogo uniletee mimi.
And at the time that Elijah listened to, and the woman says, listen to me what I'm saying. Go and bring that, even that straw floor, that bring to me.
Mama anaondoka kwa utii wa sauti ya nabii, anaenda kuleta na ule aliyokuwa amebakiza, ale kidogo ashibe, ale kidogo afe, lakini kakubali afe bila hata ule, ampelekee nabii.
And that woman go with obedience, because the voice of the prophet, and he just going to bring it, and what is remaining, and to eat in the empty, to eat it to die. But he obey today with that emptiness to give it to the prophet.
Wakati anaenda, nabii akamwambia, mama akasema, na nina chupa ya mafuta na yenyewe iko pale nyumbani, ina mafuta kidogo.
By the time she's going there, and the prophet said to that woman, and I haven't just oil, and this has just been there at home. It has a little oil.
Nabii akamwambia, umeniitikia mimi, umekubali neno langu, na kueleza tangu leo lile pipa lako halitapungua unga maisha yako yote.
And the prophet says, you obey me, and you obey my words. And I'm telling you from now today, that your cup, it shall never be empty flour, endless your life.
Ndio nimekuja nikwambie wewe unayejihukumu, umekanyaga kwenye madhabahu hii, hakuna jini litaishi, hakuna pressure itaishi, hata kama unaona mauti, hata kama unaona umaskini, hakuna kufukuzwa kwenye nyumba, hakuna kuondolewa kwenye haki, kwa sababu huo moyo ulioleta madhabahuni, Bwana atafanya kitu.
And I came here to tell you, you the one who judge yourself, you step in this altar, there is no demon living you, there is no any pressure to live. Even if you see death, even if you see your poverty, there is no one chasing your home. There is no one chasing your wretchedness. Because the one your heart that you bring in the altar is going to be done with God.
Umewahi kujiuliza
Have you ever thought yourself or asked yourself, Have you ever asked yourself, this woman,
Umewahi kujiuliza, huyu mama maelezo yake yalikuwa yamenyooka sana, lakini nabii hataki kumuelewa kama huyu mama hana kila kitu.
all that information, it was very straightforward. But the prophet, he doesn't understand. If this woman, she has nothing.
Nabii anasema kwa taarifa nilionayo, huo unga, yani wewe una pipa.
But the prophet says, by the information I have, that flour, you have this cup.
Unajua pipa huwa linaanzia lita 100.
You know this big cup, it has almost 100 liters.
Ndio ukubwa wa pipa.
It's a big tank.
Unaanzia lita 100 au kilo 100.
It has this 110 liters or 100 kg.
Upana wa vimiminio, ukisikia
So the capacity of circumference, when you hit the tank, the tank of that time, it is 100 liters.
pipa la wakati ule ni lita 100. Mama yule hana unga, ana konzi moja wa kiganjani, lakini nyumbani ana pipa na hajaliuza.
So that woman, she has no flour. She was just have only one of the hand. But at home, she has a tank. She doesn't sell it.
Mama ana pipa,
The woman has a tank.
halijaondoka kwenye nyumba yake,
It doesn't left it from her home.
lakini kuna unga konzi.
But there is a floor on the hand.
Kuna wakati unajiona kwenye hali ya kutokuwa na kitu, lakini leo nataka nikwambie pipa ni nini?
There is a time you see yourself. In the time you don't have nothing. But today I want to tell you, the tank is what?
Pipa ni kile kilichoitika kwa ajili ya kumfuatia maji.
Tank is something that is called for to go to bring water.
Pipa ni ile imani iliyokiri ya kwamba inaenda kumletea na unga.
Tank is the faith that is confessed that it's going to bring a flow.
Hilo ndiyo pipa.
That is the tank.
Umekuja mahali hapa, inawezekana mifuko ni mitupu, inawezekana huna chochote, lakini kuna imani.
When you come this place, it might you have emptiness, it might you have nothing, but there is a faith, and that is a tank that will bring full of flow in the name of Jesus.
Hilo ndilo pipa litakalojaa unga kwa jina la Yesu. Wakati tunafundishana, nikielekea kuanza somo langu, nilizungumza kuhusu kile kitabu cha Kutoka, lakini ilikuwa ni sehemu ya pili.
The time when we taught ourselves, when I want to start my teaching, I was saying about something. That's the book of Exodus. It was just a second side.
Mungu alipokuwa anaandaa uzao, alijua watu watazaa, hata kama watakuwa wameng'ang'aniwa, matumbo yao hayana njia.
When God was preparing the generation, it was know that people they're going to give offspring, even if they've just been holded in their womb, there's no way out.
Mungu alijua watu watazaa, hata kama shetani atainuka kivyovyote, lakini hawa watu wamefungiwa network ya kuzaa.
God didn't know these people they bring forth. Even if the devil stood up in any how, those people, they've just been given a network to give off.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28,
The book of Exodus, the book of Genesis 1, in the 28, 29, 28, the Bible says, God,
mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akawaambia wanadamu, nendeni ulimwengu mkazae.
he spoke to his mankind, go to the man to give forth. He spoke to the mankind.
Anawaambia wanadamu, amemuumba Adamu ni mwanaume, amemuumba Hawa ni mwanamke, na akawaambia hivi, nendeni ulimwenguni kwanza mkawe na nguvu ya kutawala vitu na kuvimiliki, ndege wa angani, sijui samaki wa majini na vyote vitambaavyo ardhini, mwende na nguvu ya kuvimiliki, hata kama si vyenu, lakini mkikutana navyo mwende mkavimiliki.
And he brought the Adam is a man. He brought the Eve is a woman. And he said this, go forth. First have a strength to dominate things and to own it. From the heaven and the fish from the sea and everything that's walk on the land, and go with the strength of dominating, even if it's not yours. But when you meet it, go and give another place.
Kama ulikuwa nazo mbili, itazaliwa ya tatu.
Whether you have a second office, you produce another one.
Kama ulikuwa na kazi moja, itazaa kazi nyingine.
Whether you have one job, it will give another one.
Kwa sababu gani?
Because why?
Kuna agizo lilotoka wakati wa uumbaji kwamba lazima uzae.
There is a command is given from the time of giving birth, that you give birth.
Sema tena amina.
Amen.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Leo nataka nikupeleke eneo.
Today I want you to give in the places.
Wakati Mungu anasema uende ukazae, ni kiapo ambacho kimeshakubalika na aliyesema ndiyo Mungu
So when the time God says, go and give forth, it is that was been given. And when he says, it's God,
asiyeweza kupingwa.
the one who's not been opposed, but you, to give forth is supposed.
Lakini wewe kuzaa kumeshindikana, unahangaika, huna pesa, huna kazi, huna biashara, na kama unayo ni hiyo hiyo moja, haiongezeki.
You find yourself hard, you don't have money, you don't have job, you don't have business, and whatever you have is just one, and it does not grow.
Mungu anasema nenda ukazae.
And God says, go and give forth.
Hello.
Hello?
Bwana asifiwe sana. Nini ninachotaka kusema?
What I want to say, in the first step, God says, go and give forth.
Kwenye hatua ya kwanza Mungu anasema mkazae. Kwenye hatua ya pili, Kutoka sura ya kwanza mstari wa 20, mstari wa 8, maandiko yanatuambia hivi: akainuka Farao mpya asiyemjua Yusufu, na akaweka sheria akasema hivi, hawa watoto wa kiume kwenye hospitali hii wasizaliwe.
In the second step, from the book of Exodus 1, 8, the verses say that, and he stood up, the new fellow, the one who's not knowing Joseph, and he put a law, and he said this, and all this child, those are male child from this hospital, they not give birth.
And he just makes himself.
Mungu amesema Waebrania wazae, lakini mfalme mpya anasema hivi, hawa wasizae.
And God says, and the book of Hebrews says, and the new king says, and he said this, and they not give birth.
Nini kilitokea?
What happened?
Anaenda kuchagua wakunga wenye uzoefu wa kuzalisha, anachagua Waebrania, Shifra na Pua.
And he chose the midwife, the one who can give birth, and he chose the only Hebrews, Shifra and the Puah.
Ndo anawapa sheria kwamba hawa wanawake wa Kiebrania zuia uzao wao, akizaliwa wa kiume auawe.
And he gave them law. And all these women of Hebrew, hold their offspring. When they give a male child, be killed.
Ghafla Shifra yuko hodini, anasikia mtoto amelia kule.
In the midst, Shifra is just in the world, and he heard a child cry.
Yuko hodini, anasikia mtoto mwingine amelia.
He's just in the world. He just see another child cry there.
Yuko sijui wapi, anasikia mtoto mwingine amelia.
And he just win another And another child cried.
Alafu wale watoto wanaaga na mama zao kuingia mtaani.
And those child, and they just go with the mother and to start to go to the street.
Farao ameweka sheria, lakini anaona vijana waliozaliwa mtaani.
And the fellow just put a law, and they just see a young man, and they want to give in the street.
Farao ameweka sheria, hao watu wasizae, lakini anakutana nao mtaani.
And the fellow give a law, and these people never give it birth. But he meeting them in the street.
Farao ameweka sheria, huyu mtu asimiliki fedha, lakini yuko mtaani.
And the fellow put in the law, and this people no own money, but to just feed in the street.
Farao ameweka sheria, asipande cheo, lakini yuko mtaani, amekalia ile nafasi.
And the fellow put in the law, no, just gonna live and they just fell in the street. And they just give in the street.
Ni maombi yangu na dua, Bwana aliyetuita leo akazalishe kwenye maisha yako, azalishe kazi yako, azalishe biashara yako, hata kama ni sheria, hata kama ni pepo limesema utakuwa maskini, mimi ninakata rufaa, hautakuwa maskini.
It is my prayer for you today. The Lord will just call us today, and they want to give us to your life, and they give us to your life, and they give us to your business, even if it's a law, even if it's just a demon, and I say you're just being a poor, and I will say just being this. You will never be a poor.
Ukitoka ibada hii, kuna jambo Bwana atafanya.
As you live in this service, here's something God has done.
Shifra anasema, Farao anamuita, anamwambia Shifra, rudi haraka sana, mbona hawa watoto wanazidi kuzaliwa?
Shifra says, and the Pharaoh called him, and he says, Shifra, come back again. And the one of this child, why you just been given birth?
Mbona hawa watoto wanazidi kuonekana?
Why this child? And they just been singing.
Shifra anasema wanawake wa Kiebrania sio kama wa Misri, kabla hujawazalisha wameshazaa wenyewe.
And Shifra says, in the women of Hebrew, it's not the one of the Egyptian. If they just give birth, they just been given birth themselves.
Kama
Come on.
Shifra anasema wanawake wa Kiebrania sio kama wa Kimisri, kabla hujawazalisha wameshazaa wenyewe.
And Shifra said, the women of Hebrew is not like an Egyptian. Even if not giving birth, they just giving birth themselves.
Ni maombi yangu na dua, hata shetani akipinga mafanikio yako leo ataona unafanikiwa kwenye ule ule mtaa mbovu, ule mtaa wasiokupenda, wataona unafanikiwa kwa jina la Yesu.
It is my prayer for you today. And even the devil will fight it, you are prosperity. And they will see it. They'll see you prosper. And even the sad street, the street that will not love you, they'll see you prosper. In the name of Jesus.
Nisikilize,
Listen to me.
si uko pale kazini, si kuna mtu ana mashaka na wewe,
You are that work. There is someone who just doubt with you.
na kila akiingia kazini huwa anakuangalia, anakuwa na hofu na wewe, na anajaribu kuzuia zuia.
And when they enter to that work, he look at you and just have fear with you. And you want to oppose to stop it.
Fulani akija asishike hiki,
And one enter, not stop, touch this.
fulani akija biashara yake leo asipangie hapa, asogeze pale.
And one just come here, the business, not just a lunch here, just put there.
Si unaye mtu wa hivyo?
You have that person.
Na hata pale mtaani si unaye mtu wa aina fulani ambaye mara nyingi sana anataka aone geti lako limefungwa, hakuna wageni wanaoingia, hakuna mzigo unaotoka dukani kuingia.
And when you, even your street there, you have that one of the person. In just most of time, he want to see your gate is closed. No one visitor enter. No one any luggage enter to your shop.
Si tuko nao majirani wa namna ile?
We have those kind of neighbors.
Sasa Biblia inasema alipoibuka Yusufu, Farao mpya asiyemjua Yusufu akaweka sheria, lakini alichochanganya akamfuata Shifra, akamfuata na Pua.
So the Bible says, when he just stood up, the new fellow knows no Joseph, he put this law. And one he just mixed, and he just got to Shifra and the poor.
Ni wadada smart, walikuwa Misri kwa miaka mingi na yeye hakuwajua.
And these are very lady smart who are in the Israelites for many years. And he just knew them.
Alipokuta wamevaa uniform akajua ni wazoefu.
And by the time he entered to wear the uniform, he knows them are very useful in the government, and told them, these are the midwife who are very wise to give birth for people or to stop it.
Serikali yake ikamwambia hawa ndio wakunga wenye uwezo mkubwa wa kuzalisha au kuzuia. Akawafuata akawaambia hivi, kwenye hodi hii akizaliwa mtoto wa kike aishi, lakini akizaliwa wa kiume afe.
And he got with them. And he told them, in this world, when you give birth a man, he live. When he just a male, let him die.
Nini kilichokuwa kinapingwa?
What is just was being opposed?
Asizaliwe Musa.
No one Moses was being born.
Kilichokuwa kinapingwa, asizaliwe Musa.
And what was being opposed? Moses was not given birth.
Kwenye Mwanzo 1:28 anasema hivi, nendeni mkazae.
In the Genesis 1:28, it says this, go and give birth.
Kwenye Kutoka sura hiyo ya kwanza na mstari wa 8 anasema hivi, msizae.
In the book of Exodus, in the same verses 1, 8, it says this, don't give birth.
Anayesema mzae ni nani?
And say, the one who says give birth, and the one who says not give birth is who?
Na anayesema msizae ni nani? Anayesema ufanikiwe ni nani?
The one who says prosper, and the one who says not prosper is who?
Na anayesema usifanikiwe ni nani? Lazima upime.
You must measure this.
Kama kuna mtu anasema wewe usifanikiwe, ni nani?
If there is somebody saying, you don't prosper, who?
Kwenye level ya maisha ni nani?
In the level of life, who is that person?
Na huyu anayesema nenda ufanikiwe wewe na uzao wako ni nani?
And the one who says, go and prosper, you and your offspring, who?
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Wakati nafuatilia hizi verse nikagundua kitu.
The time when I was looking at these verses, I find myself to notice we have a people today, he can become a leader new in one of your position or in your office, but he can find you on the low level, but he can have doubt with you.
Tuna watu leo anaweza kuja kiongozi mpya kwenye nafasi yako au kwenye ofisi yako na akakuta huko chini bado akawa na mashaka na wewe. Wakati watoto wanazuiwa wasizaliwe, aliyekuwa anazuia alikuwa na ikulu, alikuwa na mshahara, alikuwa analimiliki nchi, bado ana mashaka na mtoto asiye na cheo tena ambaye hajazaliwa.
So by the time when a child has been opposed, it will not give birth for you. And the one who was opposed, he was having the state, he was having a salary, he was owning the country, and he was also doubt with a child who was not having nothing, and he was not given birth for.
Umewahi kuwaza
Have you ever thought that?
mwenye majeshi
The one who have army,
anayemiliki majeshi,
the one who owning the army,
mwenye nchi
the one who have in the nation,
anasema hodi fulani watoto wa kiume wasizaliwe.
and he said, this world, male child not give birth.
Kaambiwa na nani kwamba kuna mmoja akizaliwa taifa hili litakuwa na mashaka.
And who has been told with? With the one who has been given birth, this nation will have doubt.
Na ana vita na nani?
And he will have a battle with who?
Yeye kapewa nchi ikiwa yuko kwenye nafasi yake, ana vita na nani mpaka aseme maneno fulani?
And he was given a nation. And if he was in a position, and he was having battle with who? Until he said these words.
Anasema hivi, hawa wakizaliwa watakuwa wengi na wanaweza kuja baadaye wakatuzidi sisi na wakaungana na adui zetu.
And he said this. And this, the one who gave him birth, there will be many. And they could come again. They can overcome us. And they can add with the enemy.
Adui yako ni nani?
And the enemy is who?
Umepewa mamlaka leo.
You have given authority today.
Adui yako ni nani?
Your enemy, who is your enemy?
Umepewa cheo leo.
You have given authority today.
Hello.
Hello?
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Mtu kapata nafasi leo, hajaanza vita na mtu.
So someone has given opportunity today. He has not have a battle with any person.
Anasema watoto wasizaliwe.
And he said, this child will not give a birth.
Na Musa yuko ndani.
And the Moses within,
Sikutaki kukupeleka kwenye mazingira ambayo Musa sasa alizaliwa.
I don't want to give you in that environment where Moses was given birth for.
Tubaki hapa kwenye zuio kwamba Mungu amesema uingie Kariakoo ukamiliki flame, na wewe unasema niko tayari.
And let's remain here in the opposition. So that God, he says, enter Kariakoo to own the flame. And you say, and I'm ready.
Unafika Kariakoo, inatokea sheria usifanye biashara.
And you enter to the Kariakoo, and you enter the law, not do a business.
Nguvu ya kuzalisha,
The power of producing.
nguvu ya kuzaa.
The power of produce.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile ulivyo,
The way you are, the way you are,
vile ulivyo ndivyo
it is
unavyokutana na vita.
how you're going to meet battles.
Waebrania walihofiwa kwa jambo moja.
Hebrew, they were just been fear for one thing.
Walikuwa wamefanya kazi kubwa, wametoa weredi wa maisha kwenye familia, lakini wanazuiwa wasiongezeke.
They did a great work. They just give their own things in their family, but they just been opposed to not produce and increase.
Wewe unaweza ukaona ni kawaida.
You can just see it's a normal thing.
Umeanza kazi na mahali fulani, watu hawataki ufike sehemu, wanazidi kukurudisha chini, wanazidi kufanya kama una maana.
You start a work in one places, and people, they don't want you to reach one places. They just want to put you down, and they just want to see you have nothing.
Nguvu ya kuzaa.
The power of produce.
Ndio maana yule mama alikuwa ni mjane, lakini alikuwa na mtoto mmoja.
And that's what woman, she was just a widow, and she was having one child.
Na wakati anaongea na nabii, alimueleza kwamba mimi nina mtoto mmoja.
And we were talking to the prophet. He was spoke to, I have one child.
Unajua kilichotokea mbele?
You know what happened ahead?
Shetani alitembelea ile familia baada ya kuona pipa limejaa.
The devil just visited that family when the tank was full.
Alipoona pipa limejaa, akaona na mafuta yameingia, shetani akarudi kwenye ile familia akaua yule mtoto.
And when he saw the tank was full and the fuel is there, and he said the devil entered to the family, he just killed that child.
Pipa limejaa na mafuta yamejaa, utajiri umeingia ndani, alafu akaua mtoto.
The tank is full and the oil is full and the richness entered to the home, and he killed the child.
Nini kilitokea?
And what happened?
Yule mama anafuatilia, kwa nini nimefanikiwa?
And that woman, she just been following. Why I'm just been prosper?
Na watu wengi wanahitaji leo mafanikio, lakini pia mwanzo wa mafanikio, usipomshika Mungu aliyeyaleta mafanikio, lazima uharibikiwe.
And many people, they need prosperity. But in the beginning of the prosperity, when you don't hold God, the one who brought that prosperity, you must be distracted.
Kaleta utajiri ambao haukuwepo, katendea ile nyumba muujiza, mtoto amekufa.
He brought a wealthy, the one who's not there, he bring the good miracle, the child is died.
Unajua nini kilitokea?
You know what would happen?
Yule mama hana mtoto, akimwangalia ni marehemu.
That woman, you don't have child, but when you look, it's just a dead body.
Akamtafuta tena nabii.
And he entered to the prophet again.
Nabii alivyoingia pale akarudisha roho ya mtoto, na yule mtoto aliendelea kuzaa.
And when the prophet entered that, and he just bring back the spirit, and that prophet, and that child was just giving birth.
Ni maombi yangu na dua leo, Mungu akazalishe maisha yako.
It is my prayer for you today. God to give and produce your life.
Nasema ni maombi yangu na dua, kila kazi ndogo iliyokuwa Imeota kwenye maisha yako, Bwana akaizalishe.
And I say it is my prayer for you today. May them cease for The one has been in the promise. May the Lord produce it.
Nasema Bwana akaizalishe.
And I say the Lord produce it.
Waliokuwa wamekukataa wakaone maisha yako, wakaone biashara zako, wakaone kazi yako, wakaone mahusiano yako.
The one who rejects you, they see your life, they see your business, they see your work, they see your relationship.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba haleluya, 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 haleluya.
The Bible says this. Hallelujah, hallelujah.
Kila ambacho kimezuiliwa kwenye maisha yako, kila ambacho umewekewa mipaka kwenye maisha yako, ninakizuia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Biblia inasema lazima ukazae na kuzalisha kwa jina la Yesu. Kila pepo linalozuia usizae biashara, kila pepo linalozuia usizae uzao mwema, kila zao lililofunga kizazi kwa jina la Yesu tunaliteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Fire.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire.
Mtu mmoja nione akionyesha ishara ya kuteketeza.
Fire.
Yamkini ulizuiwa kuvuka kwenda ng'ambo, lakini Yesu anasema kwenye Kutoka ya kwamba wakati umefika, nataka nikuone nikivuka.
Amen. Amen.
Unachohitaji sio mawazo yako, akili yako.
Amen. Amen.
Unahitaji neno moja la mtume wa Mungu ya kwamba from now utakwenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hauhitaji mawazo yako, hauhitaji nguvu yako, hauhitaji miguu yako, unahitaji neno kutoka kwenye madhabahu ya kwamba lazima uondoke kwenda ng'ambo.
Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ukiondoka kwa akili zako mtu wa Mungu, ukiondoka kwa akili zako mtu wa Mungu, yamkini ukakutana na vikwazo.
Oh yes.
Kuna namna Mungu hataki kukuruhusu sahihi. Pengine unaona ni wakati sahihi kutoka, lakini Mungu anaiona shida mbele unakoenda. Kama ukiondoka sahihi mtu wa Mungu, pengine unakwenda kuface bad battles in your life. Mungu anasubiri ufike wakati sahihi ambapo zile battles zitakuwa zimeondoka kwenye maisha yako, alafu akuruhusu upite sehemu salama kwa jina la Yesu. Paulo baba shekete. Nasikia kitu Roho wa Mungu ananiambia. Nasikia kitu Roho wa Mungu ananiambia kutoka kwenye madhabahu ya Baba. Kuna watu wamefeli kwa sababu ya kusikiliza sauti baki. Kuna watu wameyumba maisha kwa sababu ya kutii sauti za kipepo.
Amen. Kabisa.
Ndio maana wameshindwa kufika.
Amen.
Nataka nikuambie kitu wa Mungu. Mungu anasema maagenti tupo tunaishi nao. Shetani hashindwi kuandaa kitu kidogo kwa ajili ya kuja kuteketeza maisha yako ya milele. Anaweza akapikwa rafiki, anaweza akaandaliwa mshirika mwenzio kwa ajili ya kuja kukuondoa kwenye kusudi.
Amen.
Biblia inasema wakati Yesu amezaliwa, watu wa kwanza kuiona nyota walikuwa ni mamajusi.
Amen.
Manake adui yako ni mtu wa kwanza kuiona nyota yako. Habari yako ni hivi, mtu wa Mungu. Mganga ni mtu wa kwanza aliona Yesu amezaliwa.
Amen.
Wachungaji walikuwepo hawakuona. Watu wa Mungu wakubwa walikuwepo hawakuona. Lakini Biblia inasema mamajusi wakaiona. Nataka nikwambie mpaka sasa hii adui yako anajua unaenda wapi. Nataka nikwambie mpaka sasa hii adui yako anajua wewe ni bilionea. Mpaka sasa hii adui yako anajua wewe hatima yako ni kubwa. Hivyo chunga sana watu waliokuzunguka.
Amen.
Hakikisha unasikiliza sauti moja tu kutoka kwenye madhabahu ya Jesus Power.
Amen. Amen.
Oh my God, oh my God.
Oh yes.
Mama yekete. Mungu anaendelea kusema ya kwamba hata shetani wakati amemfuata Yesu kumjaribu, alimwambia Mungu amesema ujirushe mahali hapa kwa sababu atakuagizia malaika wa kulinde, na hiyo inabidi uruke kutoka hapa ili tuone Mungu akituma hao malaika.
Amen. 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 Amen.
Biblia inasema Yesu akamkataa.
Amen.
Sauti kwa jina la Yesu itatoka kwenye kusudi in the name of Jesus.
Amen. Amen. Oh, hallelujah.
Inua mikono yako. Inua mikono yako ukiwa umekaa. Sema Bwana Yesu, ninazaa, nitazaa kwenye mamlaka hii, nitazaa na afya yangu itakuwa imara.
Lift up your hand as you seated. Say, Lord Jesus, I'm going to produce. I'll produce. In this authority, I'll produce. In my health, it will be strong.
Sasa nitazaa kwenye biashara, kila nitakachoshika kwa mikono hii hakitalaaniwa, nitazaa.
Right now, I'm going to produce. In my business, everything is going to touch. In this hand, it will never be cursed. It will produce.
Alafu sema amina.
And say amen.
Unajua, wakati umetulia, nikwambie kitu.
So let me tell you something.
Kuna jambo ambalo lilikuwa linanishangaza.
There is something that's amazed me.
Unapofanikiwa,
So when you have been prosper, when you prosper,
ukifanikiwa, kiwango ambacho umefanikiwa na chenyewe kina vita.
the level you are prosper, it is also has a battle.
Kiwango cha umaskini kina vita, kina mauti.
So the level of your poverty, it has battle and it has death.
Kiwango cha umaskini
The level of the poverty, It has death.
Kina kifo. Kiwango cha mafanikio kina vita na kina kifo.
The level of prosperity, it has battle, and it has death. And if you know today that there is something God is going to do, and you're going to live in that level, and then make sure you are very serious.
Ukijua leo kwamba kuna jambo Mungu anaenda kufanya na akakuinua kwa kiwango fulani, anza kuwa makini na jambo hilo. Huyu Mungu aliyekutoa hapa akakuweka mahali pengine, endelea kumshikilia ili mafanikio yako yote yatembee na huyo Mungu.
So the one God is left in this place, and he put you into another level. Just you can hold him, so that prosperity today, that you can walk with that God.
Mafanikio yako yote yawe na ule ulinzi wa Mungu.
So your prosperity, all your prosperity to walk with the God's security.
Mafanikio yako yote yatembee na Roho wa Bwana.
All your prosperity may walk in the Spirit of God.
Nikapata maono fulani, naomba unga hapo na kazi yote, naomba unga fulani kwenye mkono nikuonyeshe, alafu niombe watu watano au sita kama wanaweza kuja hapa, watu watano au sita niwatumie kwenye jambo fulani, watu watano au sita kwa haraka tu.
So I got the vision. So I paid you for this floor. And I preach for 5 or 6 people to can come forth. 5 or 6 people, they can come here. 5 or 6 people.
Yes, yes.
So in a
Naomba unga mmoja tu, mimi nimetaka unga tu na naomba mtu mwingine animiminie unga mkononi. Sasa nyie mkae huku msiwakinge, kwa sababu kuna kitu nataka waone. Yaani mfano ambao nautoa ni mfano wa kawaida.
So it's an example. It's a normal example.
Sasa mfano huu nataka niutoe hivi, utamimina kwenye mkono tu, utanipa.
So this is an example. You just put in the hand.
Yaani mfano tufanye kwamba hivi, yani hii labda ni round hivi.
It's an example. It's like this. This is a round.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yaani hii ni round, nipe tena unga.
This one.
Nikuonyeshe kitu
Let me show you something.
Mungu anavyofanya kazi.
The way God is doing his work.
Sijui kama wewe utakuwa na akili kama za kwangu.
I don't know if you be wise like I.
Sasa vile mimi ni mhubiri, leta tena unga. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Yaani huu ni mfano tu hai.
So this is an example.
Nataka nikupe huu mfano alafu tutaona kitu ambacho Mungu anataka afanye.
I want to give you this example. What God want to do it.
Ungeomba ishu hapo mara moja. Sasa hii round, changamsha mikono yako. Mbona au tukutafutie mtu akuchangamshe? Bwana asifiwe.
So praise Jesus.
Sasa unaona hawa watu wanatakiwa wazunguke hapa. Yaani kila mmoja awe amechukua nafasi, aache hatua kwa ajili ya mwenzie, tuwe tumezunguka hapa hivi.
You see these people, they are supposed to cycle this. They want to supposed to cycle this one.
Ni kitu ambacho mimi ni mfano nauleta, lakini nilikuwa namuuliza Mungu aongezeke mwingine, wanapelea.
Is there an example that I want to brought it?
Ongezeke, sogea hivi, sogea hivi.
Others, they can come also.
Hivi, mwingine huku. Ongezeke mtu, ongezeke watu hapa. Ni mfano tu, alafu tutaelekezana.
It's an example.
Sasa nilionyeshwa kwamba wewe ndo unajichanganya, unahamahama sana.
I've been showing this.
Unatakiwa utulie sehemu moja. Kwa nini una roho ya kutulia? Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Hawa kila mtu kuna alikotoka kwenye ulimwengu huu.
So everyone this there's a place where they came from in this world.
Kilichomleta hapa, kwa mimi nilivyokuwa naona, nilikuwa sijui.
The one that brought them here, as the way what I saw, I didn't know them.
Huyu katoka alikotoka, na yule na yule na yule na yule, lakini hawajaondokea sehemu moja.
He just came from the place where, and this one, and this one, that one. So they don't come to the same place.
Huyo katoka kivyake na huyu katoka kivyake.
He come from your own place, and this one from your own place.
Lakini ndani nikasikia kuna sauti ambayo imemleta yule na yule na yule na yule, na hiyo sauti ni Mungu.
So within I heard a voice. He just brought this one, and this one, and that one, and that one. And that voice is God.
Na Mungu alipowafikisha sehemu kama hii,
And when God just brought a place like this,
ni kama walikuwa wameambiwa kuna kitu ambacho hakikuwa kwenye raundi hii.
it is like the place there's something where it is not in this round.
Kuna eneo walikuwa kila mtu ana taarifa yake, lakini taarifa zao zote zilihusu mafanikio.
There is a place where everyone have his own information. So their own information, it was just concerning prosperity.
Lakini walipofika eneo, huyu akakuta yuko hapa, na huyu akakuta yuko hapa, na yule akakuta yuko hapo, na yule akawa yuko hapo.
So when they beat that place, so this one is just meet himself here, and this one just meet in this place, and this one meet in this place, and this one.
Lakini kila mmoja alikuwa anajua maisha yake yananyokea hapa.
But every among of them, they know that their life, they just end up here.
Walipofika hapa
So when they meet here,
wakakuta walichodhania sicho.
they meet what is not there.
Lakini kule walitoka na sauti, maelekezo ya kuja hapa, na wao ndani walikuwa na nia ya mafanikio, wabadilishe mfumo wa maisha, waishi maisha ya heshima.
So the place where they came, they come with the voice, the instruction to come here. So within them, they have the meaning of a prosperity, to change their system of life, to live the life of honor.
Wakatoka walikotoka, kila mmoja akajikuta yuko hapa.
So they came where the place where they are. So everyone just found themselves here.
Hawakualikwa kuja hapa, kila mmoja alikuja kwa maono yake, na maono yake alimhakikishia, na sauti ilikuwa juu yake kwamba akiingia eneo fulani atafanikiwa.
So they never been invited to come here. Everyone just come with their own vision. So their vision is make sure, and the voice is just upon them. So when they enter one place, they will prosper.
Kuna mtu anaona leo anaweza kwenda, nikienda Uingereza au nikienda Marekani au nikienda nchi fulani nitafanikiwa.
So there is somebody see today, you can go to the UK, or you can get to USA, even to go to one of the nations, I will prosper.
Ndivyo walivyoenda.
Na wakakutana wako hapa.
So this is how the way they are. They meet themselves here.
Sasa kabla ya mafanikio wakaona kuna duara,
So before the prosperity, they find themselves a cycle.
alafu kukawa kuna shimo refu, alafu lile shimo macho yao yanaona, na lile shimo limeenda mbali sana kwa mzunguko huu.
And there's a very pit hole. And that hole, then the eyes see them. And that hole, it's very deep in this cycle.
Wakatazamana, maono ya kila mmoja yakawa tofauti na alichokusudia.
And they just look themselves. And every among vision of them, it's just become changed because of that vision.
Maono ya kila mmoja yakawa tofauti na walipofika hapa
Every among of them vision, it's become changed with one of desire. And when they meet here,
wakaona kuna shimo ni refu mpaka giza huko ndani, hakuna anayeweza kuruka, hakuna anayeweza kuingia, kwa sababu huko ni pagumu, na shimo haikuwa kwenye mawazo yao, ila wao walijua wanaenda mahali mahali watakakofanikiwa.
and they find themselves a pit or hole, very deep at the darkness. And no one could go, and no one could enter, because it's very hard. And that hole is not within their thoughts. So when they know that they go to that place, the place where they're going to prosper.
Walipofika mahali hapo, ndio mawazo yao yakaanza kubadilika.
So when they enter to that place, and their thoughts has been changing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wakatazama chini, wakaona shimo, huyu akaona shimo, na yule akaona shimo, na yule akaona shimo, na huyu akaona shimo, na yule akaona shimo, na huyu akaona shimo, na huyu akaona shimo, na huyu wa mwisho akaona shimo.
And they just look onto the, and they see the hole. And this one see the hole, and that one see a hole, and that one see a hole, and that one see a hole, and that one also see a hole, and this one see also a hole, and this one also see, and this one also the last one see a hole.
Na wao hawakupewa ufahamu wa kuanza kushauriana.
And the author of them, they have never given them wisdom to
Walichokiona ni kila mtu arudi alikotoka.
what they saw, and that's among of them to back where they come from.
Wakati wanageuka, kila mtu arudi alikotoka, anakuta kuna zuio, hana pa kwenda.
So the time they turn back, and everyone to return to the place where they find, they just been opposite side, know the place to go back.
Kilicho mbele yao ni shimo, hawezi kwenda mbele, hawezi kuvuka, lakini kuna shimo.
And what is ahead of them is a hole. You can go forward, you can cross it, and there is a hole.
Walipogeuka ili waahirishe ile mipango, wakakuta hakuna pa kupita, kuna zuio la ukuta mkubwa uliozidi urefu wa vimo vyao.
When they just look behind, so they can over this, and they find themselves, there is no place to go for. There is an obstacle, a great wall against them that's more than their hate.
Likawa ni shimo jingine.
And another hole again.
Wakati wamechanganyikiwa, na kuletea taarifa ya maono,
By the time they just been in a, and I want to give you this information vision.
wakati wamechanganyikiwa, sasa hapa walipo hawaoni tena uhai wao, hawaoni tena maono yao.
So by the time in the destruction, and the place where they are, they don't see their own life. They don't see their own vision.
Kila mtu anaanza kuona kifo, maana njia iliyo wazi ni shimo.
Every among of them, they start to see death. Because they say the way that is is that hole.
Ukigeuka ni ukuta, ukitazama hauna mwisho, lakini na ule ukuta ni ukuta nyuma ya hao watu.
If you go back, there is a wall. If you saw, there is no end. So that whole wall is the whole wall behind them.
Halo,
Hello?
kwenda wanakotaka hawawezi,
So to go back the place where they want is not able.
kuingia humu hawawezi, wanaona ndio mwisho wa maisha.
So to enter this is not able. So they just see the end of their life.
Wakati na tafakari,
So when I was just trying to think about it, so this trap is which type of a trap?
huu mtego ni mtego wa jinsi gani, ndipo nikaisikia sauti Bwana akiniambia, mwanadamu anapofika pa namna hiyo, yeye hufanya njia pasipo na njia.
And I heard a voice says, and the Lord says, and mankind will just enter that place, and he make a way there is no way.
Leo naliona shimo, lakini Bwana anasema kwenye kitabu cha Zaburi kwamba watakuchimbia shimo, watadumbukia wenyewe, lakini Mungu atafanya mlango mahali pasipo na mlango.
And today you see hall, but the Lord says in the book of Psalms, and when they dig a hole for you, and they will enter themselves, but God will make a door where there is no door.
Mpendwa unayenisikiliza, nisikilize kama mtume.
My dear brethren, the one who listen to me, listen to me as apostle.
Iko habari njema itakayokutoa mahali ulipo, hata kama umeona huna msaada, hata kama umeona huna washirika, hata kama umeona huna biashara, lakini ninayo habari njema.
There is a good news. The one who just shift into the place you are. Even if you don't see the help, even if you don't see the congregants, even if you don't see a business, I have a good news.
Mungu ameandaa meza mahali pa watesi wako.
The Lord has prepared the table of your for your enemy.
Mungu ameandaa baraka mahali pa adui zako.
The God has been prepared the blessing before your enemy.
Mungu ameandaa heshima mahali ulipodharauliwa.
The Lord has prepared the honor before you have been dishonored.
Mungu amefuta ukata.
The Lord has dishonored the present, has been so the care.
Mungu amefuta machozi mahali ulipokuwa umefika mwisho.
The place you have just been holded.
Ungeinua mikono yako, ungepokea hizo baraka.
If you really lift up your hand and you could receive that blessing.
Bwana akaniambia waliona ni sehemu ya baraka, wakakuta ni shimo.
And the Lord has told me, they've seen the place of blessing and they've seen the hole.
Walipotaka kugeuka wakakuta kizuizi, wakaona pale ni kifo.
And when they want to go back, and they'll see the obstacle. And when they see the death, and their eyes stood up Jehovah, and they'll make a way where there is no way.
Lakini mimi Jehova ninafanya njia pasipo na njia. Shimo ni la kwangu, zuio ni la kwangu, nitafanya njia pasipo na njia.
And there is a hole is mine, and the obstacle is mine, but I make the way where there is no way.
Amen.
Biblia inasema amefanya uzao mahali pasipo na uzao.
The Bible says, he make the offspring where there is no offspring.
Anasema nabii, anasema nikiuangalia mji na waona wanaume, waona matumbo yao, na waona wanaume wameshika viuno vyao, Wanajaribu kuwaza.
He said, the prophet says, if I'm seeing the city, and I'm seeing the men, and they are in their womb, and I'm seeing the male, those they hold their wrist, And they try to think.
Anasema nilipoangalia, nabii anasema nilipoangalia, kwa nini wanaume wenye nguvu wana matumbo yao lakini hawana uzao, halafu wanavolalamika wanashika viuno vyao.
And I see when I looked at them, and the prophet said when I looked at them, why this man was strengthful? The one they have womb, but they don't have an offspring. And they want to just memory. And they hold their wrist.
Maandiko yananiambia kwamba Bwana akasema ya kwamba nimewaconnect na uzao kwenye viuno vyenu pasipo nyinyi kuelewa.
And the Bible says this. And the Lord said this. And I connected to the offspring into their own wrist, where they for knowing it.
Lazima utazaa.
You must give birth.
Mwambie jirani yako, lazima utapata faida kwenye hiyo biashara unayoidharau, lazima utapata faida kwenye hiyo kazi wanayoidharau, utapata faida kwenye hilo shamba wanalolidharau, utapata faida.
I tell your neighbor, you must give a benefit over that business. The one you just dishonored, you are going to give birth upon this work. The one you just dishonored, you are going to get benefit in that farm. The one you just dishonored, you are going to give benefit.
Inua mikono, sema amina.
Lift up your hand, say amen.
Amen, amen.
Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai.
Utapata faida.
You are going to get benefit.
Kitabu cha Yeremia,
The book of Jeremiah.
kitabu cha Yeremia, yes, sura ya 30 na mstari wake wa 6.
The book of Jeremiah 30 and 6.
Biblia inasemaje?
The Bible says,
Biblia inasema, ulizeni sasa mkaone kwamba mwanauma na utungu wa uzazi.
Ulizeni sasa mkaone kwamba mnaumwa na uchungu wa uzazi.
Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni kama mwanamke aliye katika utungu, na nyuso zote zimegeuka rangi.
Mbona basi naona kila mtu anaweka mikono yake kiunoni kama mwanamke aliye katika uchungu, na nyuso zote zimegeuka rangi. Hiyo ni dhiki walionayo watu.
Yes.
Umeelekezwa kuzaa, alafu hauzai.
you have been instructed to give birth and you don't give birth.
Unaona umaskini, unaona kifo.
And you see the poverty and you see death.
Lakini Bwana anasema
But the Lord says, go and give birth.
kazae. Yeremia anapita kwenye mji
And Jeremiah was passing in the city.
akiwa na umri wa miaka 12.
By the time the age of 12, he was very young.
Yeye bado ni bwana mdogo, lakini Mungu amewekeza kwake.
But God has invested in him.
Yeremia akasema, mbona ninapotembea ninaona watu wote wa mji huu
And Jeremiah says, and when I walk, I'm seeing many people of this city.
wameweka mikono yao viunoni.
They hold their hand in the wrist.
Unaelewa ishara ya mtu kuweka mkono kiunoni ni kuchoka.
You know the sign of this person put their hand in the wrist? It's just been tired.
Yaani alikuwa amepambana na hawezi kufanikiwa.
They've just been fight for and they cannot prosper.
Anasimama sehemu, anaweka mikono kiunoni.
And he stood up one place and he just put their hand in the wrist.
Sio starehe, ni kuvurugwa.
It is not just a celebration, a joyful, it's just been distracted.
Mtu akiweka mikono kiunoni amevurugwa.
If a person just put a hand in the wrist, he has been distracted.
Lakini maandiko yanasema wakati umevurugwa, hicho kiuno ulichoshika ndimo kuna uzao.
And the verse says, and by the time you have been distracted, and that wrist you hold, there is a place where the offspring.
Yaani kila ugumu, Mungu kwa kila ugumu, kila hatari, Mungu ana fumbo la kukutoa hapo na kufika mahali ambapo hukudhani.
Every hardship, in every hardship, in every trial, God is available to give you out from that and to put you in the place you have never expected.
Ukigombana na mtu, acha akiba itakayolinda mahusiano ya baadaye wakati umekwama.
And if you fight somebody, put save the word that you can hold the relationship of later by the time you're empty.
Usitukane huduma, usimtukane mtu aliyekupokea mjini akakuhifadhi, akakupa na pakulala na shuka lake ukajifunika, godoro lake ukalalia.
And don't abuse the ministry, and don't abuse somebody. And the one who will welcome to the city, the one who can save you, the one who can give a place to sleep, and his bed sheet, and you can cover yourself, and his bed sheet, and you can sleep on too, and you just live on that place.
Umeondoka pale unasema yule ni mshenzi, tena ni mchawi.
And you say that is just a fool, and it's just a witch.
Kumbuka ule wema alikupokea, ukalala kwake, ukaoga maji yake, usimtukane ukamaliza.
And you remember the good things that he invested in, and you sit in his place, and you see his good things, and don't abuse, and you can emptiness.
Yes.
Ndio maana Mungu haonekani.
And that's why God you cannot see.
Ndio maana Mungu haonekani
And that's why you can't see God.
na haishi mtaani kwenu.
And he's not living in your street.
Angekuwa ni wa kijijini kwenu leo ungetunyanyasa.
And if it is on a village, and today you could just make us torture.
Lakini Mungu sio wa kijijini kwenu.
But God is not on your own village.
Usimtukane mtu ukamaliza.
Don't abuse somebody and you can finish.
Wote tuunganishe uzao, kila mmoja akazae jambo jema.
All of us. And let us put the offspring and every among of us and give her the breakthrough.
Hata watoto wetu wakikutana waandikiane mistari, waimbe pamoja.
And even our child. And when they meet, and let them just written the word and they sing together.
Huwezi.
You can't.
Yaani hata mguu mmoja ukikosa, unaona mtu anafidia fimbo au anafidia gongo, iwe ni sehemu ya mguu wa pili.
Even if one the leg is that's not able, and you see the person, he just hold his another stick. He just hold another stick. If they place it for another leg, and even their life is like that, you don't allow to hold in one place.
Na maisha yetu yako hivyo. Yaani usikubali kunasa eneo. Mungu ni hatua zako wewe.
God is your step, and he says you make.
Anasema nitafanya nini kwenye taa za miguu yenu? Kuna andiko pale. Yeye ni nini?
He is a light of your feet.
Ni taa ya nini?
He is a light of your feet.
Kwa nini?
Why?
Hakubali kuzimika.
He doesn't allow to be diminished.
Ndio maana niliwaambia hivi, wewe ambaye miguu yako imezuia kwenda kuzaa, imezuia kuinuka, imezuia kuzalisha, nasema hayo mataifa yaliyozungumzwa kinabii, ninaona mabinti wa kanisa hili wanavuka kwenda China.
And that's why I say this. You are the one feet. It has been gone to be give birth. It has been opposed to give birth. It has been given birth to produce. And I say those nations, those have been speaking the prophetic. And I see the ladies of this church. They go to China.
Ninaona vijana wa kanisa hili wanaingia mataifa 12.
And I see the young men of this church. They enter to another 12 nations.
Mabinti wa madhabahu hii wanaenda kuchukua mizigo China.
And the lady of this city, they will just go into this nation.
Ninatangaza kama nabii ya kwamba leo hii hiyo miguu itakusafirisha, itakupeleka nje ya nchi, na mali zako zitatoka nje, biashara zako zitafanyika nje.
And I say the one as a prophecy. Even today, your feet will just go to trouble. It will just go to another nation. And your wealth will come to another nation. And your business will come to another nation.
Nataka niwaambie kwamba sioni mipaka wala hakuna visa itakayozuiwa kwenye maisha yako, wala hakuna visa itakayozuiwa.
And I want to say this. I don't see the boundaries or any visa that will never be denied in your life. And even a visa that will never be denied.
Nataka nione mtu mmoja, hata kama una passport, nyosha mkono wako wa kulia, anza kugonga mihuri kwenye mkono wako wa kulia, anza kugonga mihuri, itaje hiyo mipaka,
And I said one of the person, the one even you have a passport, and you have to shift on the right hand, and start to put your in your point to your right hand, and start to put a seal, and say this limitation,
Amina, amina.
itaje hizo nchi,
and see to this nation,
Amina, amina.
yataje hayo mataifa,
and see to that nation,
Amina, amina.
gonga hiyo mihuri kwamba
tell to this seal,
Yes.
nitaenda mbali.
and say this will go forward,
Yes.
Gonga hiyo mihuri, jibadilishe wewe,
and do that seal, and I'm going to change this,
Kabisa.
wewe uwe migration,
and you're going to be
Yes.
wewe uwe taasisi
migration, and you're going to be a
Yes.
ya migration.
nation, and on the institute, and this authority just put upon you.
Hiyo mipaka waliokufungia Bwana anafumbua fumbo.
The Lord is going to open the parable, and
Kuna mtu nakusikia
Yes.
the person is going to hear in this and the nation, and you are going to be holding, and there are 3 years ahead.
kwenye ulimwengu wa roho, ulikuwa umepanga miaka mitatu iliyopita ilikuwa uende nchi fulani, lakini leo imepita miaka mitatu haujaondoka, umekwama.
You are just supposed to go to nation, and the Lord has been more than years. You have never gone, and they know this.
Lakini miaka mitatu ilikuwa uende nje ya nchi, mwingine kusoma,
And the 3 years, you are going to that nation, and they want to read, and
Yes.
mwingine kufanya kazi kwa miaka mitatu, lakini leo ninasikia
they just to do a work in the for 3 years. And today I see
Ndio.
umeanza kuvunjika moyo.
that you are going to just be beaten.
Bwana ananiambia fumbo lako, fumbo lako analifumbua leo, analifumbua leo.
And the Lord is telling me, this parable is going to open today. It's going to open today. And I've never seen again.
Sijaona tena ukigonga muhuri, sijaona tena hiyo passport ya kiroho, hiyo passport ya kiroho,
If you just put a seal, I don't see again. This passport in the spiritual. This spiritual passport.
hiyo passport ya kiroho, hiyo passport ya kiroho.
This spiritual passport. This is spiritual passport.
Amina.
Nataka nione unagonga muhuri.
And I want to see, put a seal.
Yes.
Gonga muhuri wa Kenya,
Put a seal Kenya.
Yes.
gonga muhuri wa South Africa, gonga muhuri wa Thailand, gonga muhuri wa Australia, gonga muhuri wa Botswana, gonga muhuri wa Amerika, gonga muhuri wa UK, gonga muhuri hizo visa.
Put a seal in South Africa. Put a seal for the Thailand. Put a seal from the Australia. Put a seal for Botswana. Put a seal from America. Put a seal from the UK. Put a seal this visa.
Nataka nione, gonga muhuri wa Arabic countries, gonga muhuri wa kuingia Dubai, gonga muhuri wa kwenda India kibiashara, gonga muhuri wa kufungua kiwanda katika taifa jirani.
I will put a seal in Arabic country. Put a seal into enter to Dubai. Put a seal of going to India in the business. Put a seal to open an industry in another nation.
Sijaona mkigonga muhuri.
I don't see if you put a seal.
Niko kwenye tendo la imani, niko kwenye tendo la imani.
I don't put a seal. I'm into the act of faith.
Nasema lazima ukazae, lazima ukazae.
It must be going to produce. I say you're going to produce.
Gonga muhuri wa kuingia mataifa ya watu, gonga muhuri uvuke hiyo mipaka, gonga mihuri.
Put a seal to go into another nation. Put a seal and you break that boundary. To break that seal.
Warabosheketa. Sikia kitu Bwana ananiambia.
Reba shaka.
And listen to what the Lord is telling me.
Mungu ananiambia muulize huyu mtu, nguo aliyovaa imetoka nchi gani?
The Lord is telling me, ask this person, the clothes that you wear, where does it come from?
Nguo aliyovaa, kiatu alichovaa kimetoka nchi gani?
The place, the clothes that you wear, the shoe that you wear, where does it come from?
Kama kimemfuata, kwa nini yeye asiende?
If it's just brought, and why it's not come from?
Ndio Bwana ananisemesha.
And the Lord is telling me, the clothes that
Nguo uliyovaa
Yes.
you wear, where the country from?
imetoka nchi gani? Na kama nguo
And if your clothes, and it
Ndio.
isiyozungumza imekufuata, mbona wewe nafsi yako
does not speak, it does come for you. And if it is you and your soul,
Yes.
isifuate hiyo nchi?
it's not go to that country.
Oraboshakatakalabaha.
Rebo shaka. Hallelujah.
Hujaelewa ninachosema.
I don't know you understand what I've said.
Kama kuna vazi limeufuata mwili wako kutoka taifa fulani, kuna vazi limefuata maisha yako likakufuata Dar es Salaam, kwa nini hiyo nchi
And if there is a garment that will come to your body and come to another nation, and if there is a garment that's come to your life and that's come to your life, and not why that nation,
Ndio.
ilikotoka hilo vazi
and that's why came
Ndio.
wewe usiende?
that garment, and you cannot go there.
Nendeni ulimwenguni mkazae.
Go and all to the country to give
Ndio.
Nenda kazalie China,
birth. Go and give birth to the
Yes.
nenda kazalie Thailand, nenda kazalie India, nenda kazalie Amerika, nenda kazalie mataifa, nenda kazalie Kenya, nenda kazalie Rwanda,
China. And go give birth to the Thailand. Give birth into the India. Go give birth to the America. Go and give birth to the another nation. Go and give birth to the Kenya. Go and give birth to the
Amina.
nenda kazalie Nigeria,
Rwanda. Go and give birth to the
Amina.
nenda kazalie nchi za weupe.
Nairobi. Go and give birth to the another nation.
Yes. Kabisa.
Nguvu ya kuzaa
Yes.
The power of produce, it must shift you to give it to another nation.
lazima ikutoe hapa, ikupeleke nchi fulani, ukazae faida pale, ukazae biashara pale.
And you can give a benefit. You can give a benefit of business into the nation.
Mataifa. Isaya 60 anakueleza nini?
In Isaiah 60, and he says what?
Mstari wa 11 anasema ya kwamba malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili matajiri wapate kukuletea utajiri wa kimataifa, tena wakiongozwa na wafalme wao.
The book of 11:7. And he said this, your doors, it shall be open daily. It shall never be closed in night or even at night time. And even the rich people, they can come to bring it. The nation that brings the nation. And they even to be rich with their own kings.
Inua mikono yako, wapokee hao wa mataifa, wapokee hao wafanyabiashara kutoka nchi za jirani, wapokee hao wafanyabiashara, wapokee hao wafanyabiashara.
And lift up your hands and receive all this nation. I receive. I receive. I receive. I receive.
Pokea hiyo ndoa kutoka taifa fulani, pokea hayo mahusiano kutoka taifa fulani, pokea hiyo kazi,
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Pokea.
pokea hiyo ajira
I receive.
Pokea.
kutoka nchi fulani.
I receive.
Napokea.
Usichoke.
Don't be tired.
Ndio.
Nimekuja kukueleza kama nabii,
I came to tell you as a prophet.
nimekuja kukuambia kama nabii, usichoke.
I came to tell you as a prophet. Don't get tired.
Kuna fumbo litafumbuliwa,
There is a parable is going to be released.
hata kama hiyo afya imekuvuruga, kuna fumbo litafumbuliwa.
Even if the health has been distracted, there is a parable is going to be opened.
Hiyo kazi waliokuondoa kwa hila,
That work has been released you in the bitterness.
hiyo kazi waliokuondoa kwa hila,
That work that has shifted you in a
hiyo kazi waliokuondoa kwa figisi,
that work has been shifted you in abusing way.
nataka nikwambie, mimi kama mtume na kama nabii, ikiwa ilikuwa ni haki yako, kuanzia sasa watakosa usingizi na watakuota ukidai haki yako.
I want to tell you, I as a apostle, as a prophet, as this is the righteousness for you, from right now, they will never sleep, and they will dream you. Your glory from your claiming your righteousness.
Na hili neno halitazimika leo kwenye ulimwengu wa roho.
And this word, it shall never go diminished in the realm of the spirit.
Wapate pressure wao, wapate sukari wao, wakuweke kwenye nafasi yako.
Where they can have the pressure, they can never have, they can have diabetes, and they can put you in a position.
Ni bora uitwe mchawi,
It is better to call you witch.
Kabisa.
na ikiwa hujui uchawi, ni bora uitwe uchawi kwa sababu wahangaike
And if you don't know even witch, it is better to call you witch because they can
Kabisa.
na Mungu wetu ndio mchawi.
even trouble. And our God is a witch.
Amen.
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 Nilikuwa namuuliza Bwana, nilipoona lile shimo,
And I was asking the Lord, the time when I saw that pity,
kuna kitu nilikuwa na discuss, lakini Mungu alikuwa ananionyesha timu ya watu fulani ambao wanajaribu kuwa kinyume na kazi hii.
and I was discussing, and the God was showing me the team of people, those are trying to be against of this work.
Mungu akawa ananiambia, wala usiongee, mimi nipo
And the Lord showed me, don't speak. I'm there.
Amen.
na niliyekuita.
And the one called you.
Thank you, Jesus.
Na kiukweli,
And it's truly,
chukua hila zote, chukua fitina zote, linganisha na akili yangu na jumbe ninazozileta kwako,
take all the accusation, take all the abuse, and the measure with my mind, and the message that I brought to you, and value and measure the battle.
afu pima vita, pima akili hii, pima ufahamu huu, pima Mungu huyu, afu kusanya watu na kikundi fulani waweke kwenye vita,
Value the measure this mind, measure the ability, measure the God, and combine all these people and this group and put into the battle.
hutawaona, utamuona Mungu.
And you never see them, and you see God.
Amen.
Amen.
Na uwe na akili, usije ukaangamia.
And make sure you have wise. And the time when you've been perished, and I'm trying to tell you, because I give birth.
Najaribu kueleza kwa sababu mimi nimezaa, mimi nimezaa.
I give birth.
Narudia kusema nimezaliwa kiroho na mimi nimezaa
I repeat again. I was given birth and I give
Asante Bwana.
na naendelea kuzaa.
birth for. And I'm continuing to
Amen.
Na
give birth.
Amen.
kama naendelea kuzaa,
Because if I'm continuing to
Ndio.
mlango wa kuzaa
give birth, the door
Ndio.
haujafungwa,
of give birth has been
Kabisa.
nitaendelea kuzaa.
closed. And I will continue to give birth for.
Amen.
Unachukua watano, unachukua 10, nazaa 800.
You take 5, you take 10, and you give 800.
Haiko siku nitawaza uzao uliochukuliwa.
There is no day that I'll give the time the offspring that I give birth.
Haiko siku nitawaza.
There is no day that I thought for.
Ndio maana maisha yangu yote hujawahi kunisikia nagombania muumini.
And that's why your whole life, you have never seen. I'm just fighting for
Yes.
Kwa nini?
congregants. Why?
Nimefungiwa kamtambo kakuzaa.
Because I was just being caught with a system of giving.
Amen.
Kubwa.
Je, mpaka wa kuzaa ni ndoa?
Until the boundary of giving birth is it a marriage?
Mpaka wa kuzaa, yani ukiwekewa mpaka wa kuzaa ni ndoa.
The boundary. If you have been put a boundary, is it a marriage?
Nje ya ndoa hakuna uzao.
Apart from marriage, there is no give
Upo.
Nauliza swali,
birth. I'm asking you.
nje ya ndoa hakuna uzao?
Upo.
Outside the marriage, there is no offspring.
Kwa hiyo wewe unaweza ukazuiwa kuzaa.
So you can be opposed in giving birth for.
Never.
Yaani unazaa kwenye ndoa na unazaa kwenye biashara
So you're giving birth in the marriage, and you're giving birth in the business,
Amen.
na unazaa kwenye ajira na unazaa na watu mfululizo.
and you're giving birth in the work, and you're giving also people.
Amen.
Mimi mwenyewe naendelea kuzaa.
I also am continuing to give birth for.
Sema amina.
Say amen.
Amen.
Naendelea kuzaa.
And I'm continuing.
Nimewaeleza mama alikuwa na mtoto mmoja.
And I've told you this, the woman has one child.
Isingekuwa mbingu kuingilia kati, ilikuwa ni shida.
If it was not a heaven intervene, it was been hard.
Unga ulisaidia
The flow help that can be full in the tank.
ukajaa kwenye pipa. Kabla ya kuishiwa unga alikuwa na pipa.
Before emptiness of the floor, there was a tank.
Ulianza kupungua, ukapungua, ukapungua, ukaisha, akafilisika kuhusu chakula, akabakiza konzi moja.
It was just become slow, small, small, few, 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 few empty, and it was just been poor because of food. And it just empty with the hand full.
Ndio ilikuwa ziara ya kumalizia.
And it just be the end of it.
Usikubali kuishiwa.
Don't allow to become empty.
Amen.
Usikubali kuishiwa.
Don't allow to become empty.
Mungu atokee kwako ajaze bilo pipa.
When God appeared to you, and he just filled that tank.
Amen.
Sasa hivi unaweza kunielewa.
So now you can understand me.
Wazee wangu wa kanisa,
My elders in the church now understand me.
sasa hivi mnielewe. Mnielewe.
Understood me.
Mnielewe kabisa.
Understand me.
Kwamba sisi
So are we
kwa hali yoyote
in anyhow,
tumepewa neema ya kuzaa.
we have been given grace to produce.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Tumepewa neema ya kufanya nini?
We have been given a grace to give birth.
Ya kuzaa. Sawa, unaweza ukaona una mtoto mmoja wa mwilini.
It's true, you can see you have one child in your physical or in your flesh, but through this sermon or teaching, I'm going to tell you, you're going to give birth for.
Lakini kupitia somo hili mimi nakwambia unaenda kuzaa. Na kama uko hapa
And if you're here,
kulingana na mawazo, stress,
according to the thoughts and the statistics,
umekuwa unasikia hadi mwili wako umeishiwa nguvu.
you have been heading, even your body is empty,
Utakapopata huu unga, Mungu anachoenda kukufanyia kwa wewe kaka, wewe kijana, wewe baba, advertise ya kwanza, Mungu anaenda kudili na kiuno chako,
and by the time you get this floor, what God is going to do for you, a young man, or you young, or your father, all this advertise and God thinks God is going to deal with the wrist,
Amen.
kuondoa uzembe.
to remove all this laziness, all the laziness that you see in your wrist, that is a spirit of barrenness.
Huo uzembe unaouona kwenye kiuno chako, hiyo ni roho ya utasa. Wengine mkitoa mikanda hapo,
And the mothers, if you take your belt, you find your trousers on the down.
suruali mnakutana nazo chini ya miguu. Lakini Mungu anachoenda kufanya,
But God, what is going to do?
Mungu anachoenda kufanya,
What God is going to do
Amen.
anaenda kutengeneza uzao.
is going to
Amen.
Kwenye hiyo kazi ndogo ulionayo,
reshape all the in the small that work you are working,
Ndio.
utaona baada ya somo hili.
you are going to see after this.
Leo ninatoa unga, alafu nitakuelekeza namna ya kutumia.
Today I'm giving the floor, and I'm going to instruct you, and I want you to give
Nataka ukazae,
Amen.
birth for, and your business to
biashara ikazae, kazi
Amen.
give birth for, the work to give
ikazae,
Amen.
birth, your salary to
mshahara wako ukazae,
Amina.
increase, your salary to
mshahara wako ukazae.
Amen.
reproduce, and I don't see if you lift
Sijaona ukiinua mikono yako, mshahara wako
Amen.
up your hand, and I see your salary to
ukazae.
Amen.
produce.
Usigombane na watu kuhusu mafao yao.
Don't fight with people according to your salary.
Mungu anaenda kuzalisha kazi mpya kwenye kinachofanyika kupitia madhabahu.
God is going to produce a new work in what is going to happen through this altar.
Kuna wakati nilidhulumiwa hela fulani na kijana mmoja wa Kiarabu, alikuwa fundi wa magari,
There is a time that I speak to people, and one of the youth, the Arabic, he was a mechanic, and he just took my money, and he just disappeared.
akanidhulumu hela alafu akatoweka, na ile hela nilikuwa nimeitegemea kwa mambo muhimu.
And that money was expected for the good things.
Nikaumia sana mpaka nikawa nakiri hali ngumu kwenye kinywa changu juu ya maisha yake.
And I was very bitter. And I was just confessing and the hard things in my life over his life.
Na wiki hizo hizo mbili Bwana akaniokoa.
And those 2 weeks, and the Lord has secured me.
Nilipookoka nikasikia ndani ya moyo wangu kwamba nimsamehe ili Mungu akanifungulie milango.
And when I was I heard it within my heart that forgive so that the Lord can open.
Ilikuwa 2007.
It was 2007, and I forgive
Nikamsamehe nikiwa madhabahuni.
Yes.
when I was in the altar.
Niliposamehe yale matamko mazito niliyokuwa nimesema juu ya maisha yake,
So when I forgive, all those words released over his life,
nikamwambia Mungu anisamehe mimi, Yes.
tell God to forgive me, and I forgive him.
Na yeye nimemsamehe. Yes. Unajua Mungu ni Mungu wa amani.
So God is a God of
Ndio.
Ili akujaze,
peace. So when it will fill you,
Ndio.
anataka uachilie watu,
he wants you to release people.
Yes.
anataka usamehe.
So he wants you to forgive.
Ndio.
Ukimbeba mtu ndani ya nafsi yako, kwenye moyo wako, umemtoa Yesu.
When you carry somebody in your heart, you just remove Jesus.
Mbebe Yesu, uwatoe watu.
Carry Jesus and remove people.
Amen.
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 Amina.
Amen.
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 Ili jamaa linalokusumbua leo, wewe mwenyewe unajua kweli.
And this man that disturbs you, you know yourself truly.
Mlikutana wapi na mlianzaje mpaka leo anakuwa msumbufu?
Where do you met this person? And how do you start it? Until today is very such.
Na mbona tangu mwezi wa 6 mpaka leo hujamtukana?
And I've seen, and more than 6 months, until today, you have never abused.
Anakufaa nini kwenye baridi? Hamjanielewa.
You don't understand me.
Adamu kishanielewa.
Kuelewa sana.
Tayari.
Huyu anayekusumbua,
The one who disturbs you,
kuna element ya thamani.
there is an element, valuable element.
Ndio maana hiki kipindi tangu baridi limeanza hujamtukana wala kumuita mshenzi.
And that's why this season, even the wind that does the coldness has begun, you have never abused, or you have never called him a stupid.
Kwa nini?
Why?
Kuna eneo anakufariji wakati wa baridi.
There is a place. He has just been taken care by the time of the coldness.
Kama tumeruhusiwa kuzaa,
If we have been allowed to give birth for,
Ndio.
ni lazima tuzae.
we must sure we give birth for.
Iinuke serikali mbovu, iinuke serikali nzuri, lakini tumewekewa kuzaa.
We stood up the bad government. We stood up a good government. But we have given the gift.
Amina.
Yes. Hujaona watu wanafanikiwa kwenye maisha magumu?
You have never seen people that have been prospered.
Wakati kaeni tukaeni, wakati mnalalamika mambo sio mazuri, wakati mnalalamika nchi imekaa mahali pagumu, hakuna mtu anajenga gorofa kwa pesa zake.
So by the time that you are complaining things are not good. So when you are complaining the nation is in a hard way. There's no one person just building their own money.
Ndivyo itakavyokuwa kwako.
And this is how
Amina, amina.
Nasema ndivyo itakavyokuwa kwako.
I say this is how it's going to be
Nimepokea.
Nasema ndivyo itakavyokuwa kwako.
to you. I say this is how it's going to be to
Nimepokea.
Kwa jina la Yesu ndivyo itakavyokuwa kwako.
you. In the name of Jesus Christ.
Nimepokea. Amen.
Ili mradi tu wewe usikiri mwenyewe.
So that you cannot confess this.
Usikiri kwa kinywa chako.
Don't confess it in your word.
Amen.
Amen.
Usikiri.
Don't confess.
Yes.
Kwa sababu mimi najua
Because I know
kuna watu ambao wameandaliwa maisha kufanikiwa wakati mgumu,
there are some people have been prepared for life to prosper. So in a hard time,
na wakati mzuri
and a good time
Ndio.
haukuhusu wewe kwenye mafanikio.
is not for you in a prosperity.
Yaani wakati mwepesi
So the time when it
Ndio.
kama umejengwa na Jehova hautafanikiwa wakati wa mambo mepesi,
is easy, if you're just built with Jehovah, you have never been prospered. So when the
Kabisa.
ila wakati wa mambo magumu
things is very easy. So the time of the
Ndio.
wewe ndio mtaani wataona unafanikiwa.
hard things, you are the one who see you prosper.
Amina, amina.
Wewe uoni Hosea anamlaumu yule mama, anamwambia wakati umefika mahali wapenyapo watoto.
Ndio.
Mwanamke anasema mwenye uchungu utampata, yeye ni mtu asiye na akili. Tusomee Hosea ngapi? 13:14.
Hosea 13:14.
Yaani kuna wakati watu wanafeli maisha, ndio wewe unatakiwa uinukie hapo.
So there is a time people fail in life. You are the ones who stood up that time.
Amen. Amen. Hosea 13:12.
Ehe.
13:13 anasema utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata, yeye ni mwana asiye na akili.
Ndio. Uchungu wa mwanamke mwenye mimba utampata, yeye ni mwana asiye na akili.
Maana wakati, anasema wakati umewadia ambao haimpasi kukawia, mahali wapenyapo watoto.
Maana wakati umeshafika ambayo haitakiwi kuchelewa, mahali wapenyapo watoto.
Amen. Amen.
Ndio maana nasema hivi, wewe unatakiwa ufanikiwe
And that's why I'm saying this. You are supposed to prosper.
Yes.
wakati mambo ni magumu.
So the time when things are very hard, to the Lord.
Kabisa. Amina.
Wakati wa mambo magumu,
So the time of the
Ndio.
ninyi ndio mtafanikiwa.
hard things, you are the one who
Na
Amina.
prosper.
mafanikio yenu ndio yatakuwa na heshima, sababu mnafanikiwa wakati wengi wanalia.
They will prosperity. It will be honored. Because you are prosper in the time many have been crying.
Amen. Amen.
Mnafanikiwa wakati watu wengi wanalia.
You prosper when many people have been crying.
Ile hodi waliokufa wengi, hodi ambayo wagonjwa wengi walikufa, ndio hodi ambayo wewe ulitoka ukiwa umeponywa na Jehova.
So the what that people have been dying for, the word what people have been dying for, you are the word that will become by the time they be healed by Jehovah.
Sijui mnanielewa?
I don't know if you understood.
Wangapi waliwahi kulazwa hospitalini wakalazwa, alafu wakasikia kengele imelia, walioleta matunda waondoke?
So how many people have been admitted in the hospital? They've been admitted, and people have just been admitted in the hospital.
Mliowahi kulazwa? Mliowahi kulazwa hospitalini?
People have been admitted in the hospital.
Sio wengi sana. Lakini nataka nikwambie hakuna maumivu kama yale ukiyakumbuka.
But I want to tell you, there's no pain if you don't.
Alafu waliokuja kukufariji wanaambiwa waondoke.
And for those who come to pet you, they just been telling you to leave.
Alafu unabaki wewe unatazama kitanda cha pili, cha tatu amekufa mmoja, na wewe uko pale.
And you see, you find out the side bed, and the third one has been died up, and you are just there.
Ule sio wakati wa ibada.
That is not a time of service.
Ule sio wakati wa imani.
That is not a time for faith.
Ule ni wakati wa kuangalia ushindi unatokaje pale ndani.
That is the time to see the victory, how they can come out of that place.
Ndio jinsi tunavyoenda kutoka kwenye
And that's how we're going to come
Amina, amina.
taifa hili.
out in this nation.
Ndio namna tunavyoenda kutoka kwenye taifa hili.
And this is how we're going to come out in this nation.
Amina, amina.
Wakati wengine wamevunjika mioyo,
So the time where the others just been broken heart,
Ndio.
wewe ndio utakuwa unaongeza flame ya pili.
you are the one who just been added second flame.
Amina.
Wakati watu wanavunjika mioyo, wewe ndio utakuwa unaongeza gari la pili.
So the time when the people have been broken in heart, you are just added second car.
Amina.
Wewe ndio utakuwa unajenga nyumba ya pili.
So the time you're just building a second house,
Amina.
Ninatabiri ikawe kwako kwa jina la Yesu.
I just prophesy for you to be upon you in the
Pokea.
Nasema ikawe kwako kwa jina la Yesu.
name of Jesus. I say to be upon you in the name of Jesus.
Pokea.
Narudia kusema ikawe kwako kwa jina la Yesu.
I repeat it again, say in the name of Jesus.
Napokea.
Alafu inua mikono mwambie Mungu, matukano yapungue.
So lift up your hand and say, the Lord, all the accusation, all the abuse, tell the Lord, all the abuse, all the abuse, all the abuse may become empty.
Mwambie tu Mungu maneno machache ukiwa umekaa hivyo hivyo. Matukano yapungue, dharau zipungue, dhihaka zipungue.
All every accused blessing.
Mungu ninayemtumikia akalithibitishe neno hili
The God whom I serve, he witnessed this word.
Amen.
kwamba wakati ule mgumu ndio wakati wewe utafanikiwa.
So that hard time, that is the time you're going to prosper.
Siku uliozaliwa ni siku walikufa wengi.
So the day you've been given birth for, so it's the day that many people died.
Siku uliozaliwa
So the day that given birth for,
ndio maana kuna vita.
and that's why there is a battle.
Siku uliyopata ajali
So the time you get accident,
Ndio.
kuna watu walikufa siku hiyo
so there's some people died
Kabisa.
na hawako duniani tena.
that day, and they are not in the world again.
Katafakari maneno haya.
Just try to think about this word.
Sijui wangapi walikuwa nyuma wakitaka usiishi.
I don't know who are behind you. They'll just try to not you to live.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako.
Father, I thank you.
Wape amani, wape furaha, wape heshima, wasaidie watu hawa waishi kweli yako katika jina la Yesu.
Give them peace and give them joy. Give them honor. Help them, these people, so that they can live your truth. In the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Kumbuka tu neno hili,
Remember this word.
nguvu ya kuzaa ikaishi kwako.
The power of produce may live within you.
Ukilima uvune kuliko wengine.
If you cultivate, you can give it.
Amina.
Jumapili ijayo nitakuwa nafikisha siku 7 kwa ajili ya huu unga ambao tunataka tukautumie kwenye kuzalisha.
The next Sunday, I'll just give you 7 days of this floor that we can use it to give birth for or produce.
Huu unga mtaiona miujiza.
This floor, you see miracles.
Yes. Huu unga mtaiona miujiza.
This floor, you see miracles.
Amina.
Huu unga
Ndio.
This floor.
leo hata ukiambiwa kuhesabu
Ndio.
Today, even if you're taught to count, you ain't even 10 years, you won't finish.
utamaliza miaka 10 haujauhesabu. Na ndivyo ulivyojaza pipa.
And this is how fill the tank.
Amina.
Ndivyo ulivyojaza pipa.
This is how it filled the tank.
Yes.
Watu watapona magonjwa,
People that will be healed the
Ndio.
watu watapanda thamani, Amina.
sickness. People that will be added value.
Watu watarudiwa na waliowapoteza,
People that will be restored, the one who have been disappeared.
Yes.
watu watakimbiliwa kwenye msaada wa kifamilia.
People that will be run for into the help for family.
Amina.
Unga
This floor,
mtanikumbuka,
you remember.
Amen.
mtanikumbuka.
You remember.
Amen.
Kuna mtu umedhulumiwa, utaona kinachoenda kutokea.
There's a person who has been taken things. You see what is going to happen.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. You know
Nataka nikwambie, ninapoenda kumaliza somo langu,
by the time I'm finishing my teaching, remember this word.
kumbuka tu maneno haya. Mama unga ulibaki konzi, lakini alikuwa na drum, pipa.
The woman is just empty with one handful. There is a tank within at home.
Pipa lilisubiri nini?
The tank was just waiting what?
Mungu anajua.
And God knows.
Mungu anajua.
God knows.
Kuna pipa lazima likajae, halitaishi tupu.
There is a tank supposed to be filled. It has never be empty.
Amina.
Anasema mafuta nayo yaliisha, na mafuta yalibaki kiduchu, lakini yalijaza chupa nyingi za mafuta,
And it says the oil, and the oil is just remaining small. You just fill a lot of few bottles.
na zingine alienda akalipa madeni.
And others just been paid for debit.
Aliuza yale mafuta mpaka akalipa na madeni, alafu nabii akaondoka yeye.
And he sell those oil and even pay the debits. And the prophet just went out.
Kuna kitu nakueleza leo, sitegemei kwamba nitaishi na wewe.
There is something I'm telling you today. I don't expect I will just live with you.
Kuna mahali nilitokea na kuna eneo naelekea, lakini nakuachia ujumbe huu, nakuachia ujumbe huu.
There is a place I came for and the place that I'm going for. But I'm leaving this word for. And I'm leaving this word for you.
Hakuna kama Mungu, hakuna kama Kristo.
There is no one like God. There is no one like Jesus.
Amen.
Nimewaona wasomi, nimewaona wenye akili, nimeona watu maarufu katika ulimwengu huu, lakini sijaona kama Kristo.
And I've seen the leaders. And I've seen the one wise. I've seen a honorable famous people in this world. But I've never seen like Jesus.
Kristo ni hazina ya ulimwengu.
Christ is the honorable of the nation.
Kristo ni hazina ya ulimwengu.
Christ is the honorable of the world.
Unawaza nini ukiwa waziri alafu vita yako ikawa na mjumbe wa nyumba 10?
You thought like what is if you're a minister, your battle is just like a member of the 10 houses.
Unawaza nini?
What do you think?
Ikiwa wewe ni waziri kiroho, sisemei wa ikulu hii, alafu akaja mjumbe wa nyumba 10 ndo akawa anakugasi,
If you are a minister in the spirit, I'm not talking about the state. And then there is a member from your society in just fighting you.
unajikuta unacheka, unafurahi na unaangalia na namna ya kumwezesha naye apande kidogo kiwango.
And you find yourself laughing and you are celebrating. And you see how the way you can help for. And he can stood up if you come to you.
Maana yangu ni nini?
The meaning of this is this.
Furahia hiki kinachotoka kwa Bwana kuliko unacholetewa masikioni na mtu.
Rejoice what is coming from the Lord more than the one just bring from your ears.
Kabisa.
Furahia hiki kinachotoka kwa Bwana
Rejoice what comes from the Lord
Ndio.
kuliko unacholetewa masikioni na mtu.
more than what is coming from your ears by person.
Amina.
Amen. Asifiwe sana.
Praise Jesus.
Naomba wale wachache walioinua mikono yao nipate unga hapa.
I pray for the few people who want to.
Waje wale wachache walioinua mikono, ambao hawakuinua mikono yao wabaki kwenye viti, alafu sisi tuchukue unga.
Mbona mnajifanya kuja wote na mlikuwa mmeshajifanya kwamba hamuinui mikono?
Eti.
Mlikuwa mnaniletea staili. Haya, zuilia hapo kwanza. Zuilia kwa Jennifer, nyuma ya Jennifer hapo, zuia. Zuia nyuma ya Jennifer hapo. Ehe, alafu wengine tutaendelea taratibu. Ndio wajue kwamba ule ushapu wa mtu kuinua mikono ndio mafanikio. Sema amina.
Say amen.
Amen.
Sasa hapa naanza. Naomba mzee wa kanisa, wazee wa kanisa waje mbele hapa. Nitatoa maelekezo baada ya kuwa nishagawa unga, ndio nitatoa maelekezo.
I will give instruction after giving this.
Amen. Kuna kitu nataka tufanye.
There is something one can do here.
Inawezekana nyumbani kuna pipa
It might be at your home there is a tank,
na wewe umekuja na konzi.
and you just came here with a handful.
Unapochukua unga usijiangalie wewe, liangalie lile pipa lililobaki nyumbani.
And if you just take this flour and don't look onto yourself and look to that tank, the one just remain at your home.
Nipe kwanza mafuta tumsaidie huyu mtoto. Ni adui tu, ni shetani. Mtoto alikuwa anataka kukata roho hapa katikati yenu, anatikizika, anaachama, ameenda upande, ana vibrate, si ndio mama yake?
Ndiyo baba, ndiyo.
Eh? Sasa nini kimetokea nilivyomshika?
Nimeacha.
Nenda ukakae na mwanao, Yesu amemponya. Nenda ukatulie. Adui, adui, adui.
Enemy. I enemy.
Kalala kabisa na usingizi. Unaona, mshike vizuri. Shetani alitaka afanye ile kitu ilitokea kwa Paulo. Wakati Paulo anahubiri injili ilipowakamata wengi, kijana mmoja anaitwa Eutiko,
The time that Paul was preaching the gospel, and one of the young, he was called Eutiko.
Eutiko.
yeye alikuwa amekaa anasikiliza ile injili, alafu ghafla
He was listening to the gospel. In the midst of it,
akashikwa usingizi mzito wa kipepo tu, akaanguka toka ghorofa ya tatu akafikia chini akafa.
he was just taken in a sleep. It's a demonic sleep. He just fell from the third floor, and he just came down and died.
Paulo alipojua kiroho kwamba ni adui amekuja kaguswa pabaya, anataka kuharibu mwili wa Kristo,
And Paul, when he saw that it was just the enemy, he was just trying to put this, the body of Christ.
Paulo aliwaambia watu ghorofani watulie, akashuka mpaka chini, akamwatamia yule Eutiko, akamwambia, akawaambia watu acheni ghasia, roho ikingalimo ndani yake.
The Paul tell people to come. And he come down there, and he go to that man, and he tell these people, leave him. It's just
Baada ya kuirudisha. Sasa hapa mtoto amefika, nimeambiwa, nimesikia tunaambiwa na Bwana geuka hivi.
see now the child that and has been told with the Lord turn around, and I see was shaking.
Namuona anatetemeka, anataka kama mkata roho. Ndio nikapeleka mkono pale, kumshika pale, naona Bwana amemponya.
It's like want to die. And I just lay hand there. When I lay hand there, and the Lord has healed him.
Amen.
Ninachotaka kusema, penye nguvu za Mungu pana Mungu, penye Mungu pana nguvu za Mungu, na penye Mungu pana watu wa Mungu.
What I want to try to say, so where there is a power of God, there is a God. There is a where is God, there is a power of God. And where there is God, there is a people of God.
Mtakuwa salama, mtakuwa salama, mtakuwa salama.
And you'll be safe. You'll be safe. You'll be safe.
Nasema mtakuwa salama.
I say you'll be safe.
Amen.
Amen.
Mtakuwa nini?
You'll be what?
Salama.
Safe.
Nataka tuingie gharama ya maisha.
I want to
Please. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Yes.
Twende kazi.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Nawe, nawe, nataka kuimba nawe, nawe Bwana, nataka kuimba nawe, na wewe Bwana.
Oh, nataka
Bwana,
Nataka kusema
sema nawe, Bwana,
nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Sema na moyo wangu, sema, sema, sema na moyo wangu. E Baba, sema na moyo wangu, niko tayari kusikia.